Is such that there's no.
Karibu tena marafiki zangu. Kwa majina ninaitwa Madeleine kwa wale ambao hawanifahamu. Kama vile niliwaambia ya kwamba episode zinaendelea. Na leo tena niko hapa. Lakini mbele ya yote nilitaka kwanza kuwashukuru nyie wote ambao mlinisapoti kwa hii episode yenye iliisha. Kwa kweli niliona mareaction zenu. Ukiona commentaire zilikuwa zenye ziko positive na za encouragement. Vraiment merci sana kwa ule yoyote alinipigia hata telefone. Niliona watu wenyewe wananiandikia ma message. Vraiment nawashukuru sana sana sana. Na tuendelee vile, msichoke, eh? Msichoke, ndio venye niko nataka vile, eh? Kama kuko ule mwenye kuionaka, wende ku YouTube. Utanikuta niko pale, ama tafuta page yangu ya Facebook, eh? Hata we mwenyewe uya like page ya Facebook, uende uilike, utakuta vitu vyote viko pale. Kwa hiyo tunaendelea, tuko pamoja, na leo niko tena hapa, eh? Hey, nakwambia ni hatari ya kitu kenye nilitafuta kusema leo, kushie benye majamaa yetu ziko maskini, eh? Donc ni kusema ya kwamba hatuna background yoyote ile ya utajiri yoyote, eh? Kuanzia kwanza kuba tate, kuanzia kuba mama, kuba baba, bayukulu, bayomba, hakuna hata utajiri moya yenyewe walituachiaka, si vile? Hata kama balikuachiaka we mwenyewe uko nanisikia saa hii, na hii manchi yetu ya mavita, saa moya kama ni mali balishaka ipie, kama ni manyumba balishaka ilunguza, kama ni mamitugari balishaka ilunguza. Hivi saa hii kwenye uko nanisikia hauna hata kitu. You don't have anything. Unakutana tunaanza fikisha hata makaranta na hakuna hata ekonomi moya yenye uko nayo, hakuna kitu, hauna kitu. We mwenyewe uko nanisikiliza saa hii, so uko oblige uchome kichwa, uko oblige kutravailler, uko oblige kutafutisha mwa kila position yenye ukwamo saa hii. Ya, mi sa nilisikiaka kama kuko fasi ingine bibi na bwana banaweza fanya hata 2 semaines abaonanaki munyumba, eh? Nikawaza kama ni blague. Eh? Sa niko na bivivre hivi, unakutana bwana anatoka asubuhi anaenda mkazi. Sa atarudia atakuta bibi yake, kumbe bibi naye alienda mkazi. Bibi naye sa atarudia kunyumba, bwana yake alishaenda mkazi vile na vile. Sasa nikajiuliza ya kama kumbe maisha haiko facile banduku, maisha haiko facile. So il faut kutravailler, kuchoma kichwa juu ufikie objectif fulani, ufikie dream yenye uko nayo, eh? Dream yenye uko ile usisahau nairudilia tena, eh? So tafutisha, choma kichwa. Acha nikwambie tena historia kidogo yangu. Unajua leo jinsi gani nilifika hapa Bulaya. Nakwambia nilipita mu vitu mingi sana, marafiki zangu wewe mwenyewe uko nanisikia. And nilijiretrouver niko muka ya barefugie pamoja na famille kubwa sana. Acha nikwambie kama mi siwezi kusikia haya kusema kama nilipita muka ya barefugie. Eh? Nilikula mbungure weye. Nililala mubashe, nilishimama na niko napokea kumustari chakula. Banaleta madrama nguo, niko nashimama na napokea, bananipokeza. Acha nikwambie kama akili yangu haikukua pale. Nilikuwa naangalia mbali. Mimi najua hata kama mimi napokea leo hii chakula ya refugee, lakini kuko objectif fulani yenye ndafikia hapo. Kwa hiyo ndio maana niko nakwambia ile situation yenye ukwamo, usijali wangu, utaitokamo. Kuwa tuna objectif fulani, dream, udream ndakuwaka mtu fulani mu maisha yangu. Usibakilie pale kwa ile maisha, haiko njo mwisho. Jipe moyo. Leo nataka nikumotive, nikuambie kwamba ile maisha huko amo sio njo mwisho wangu. Utakuwa tena mtu msiku zenye ziko mbele. Pale muka nikaanza jiuliza mi kama mama, eske ndagere aye hii famille, eh? We peke angalia muka, utaambia wapi bwana asema uende tafuta kazi, ama we mwenyewe utatafutia wapi kazi? Na kuambia tulipitia mukipindi sagisi nilibambia mu episode yenye ilipita ya kwamba nililima, eh? Kukumbuka tena hii vernis, asema kama kuna kuwaka ka vernis hakuna, sikukuwa nakumbuka.
Kapoudre asema unaweza pagala kapoudre uonekane na we mutu. Hapana, kuko période moya unaweza fikia amo au tukumbuka vile vitu vyote unavitupa pembeni, unavidéposer, unasema hivi si haiko wakati tena, haiko wakati tena ya kupita muvile vyote, ujipambe ujifaa nini. Una focus ku kitu kimoya, unajua dream yenye iko mbele, kitu kenye unataka kufikia yako. Sorry. Na eske wewe kwanza pale kwenye uko ulishakingililiwa na nyoka? Kuko période yenye ilifika nyoka zikakuwa naingia munyumba. We peke uangalie kwanza, ufikirie nyoka inakuingilia munyumba, ilikuwa kama nyoka tatu. Nikakumbuka watu wanasemaka kama nyoka inabaingililia pour que isibakule wala isibalume, kama ni mwe banamuke mukamate maziba, kama ni mwe banaume mukamate magoti. Njo tukakuwa tu pale misiye na banamuke na maziba, banaume banakuwa nakamata magoti, kisha munalalamika bajirani njo bakuye bakute ile nyoka, mwe mko tu munakamatilia maziba na bamagoti biko pale. Angalia ile situation, eh? Angalia ile situation, ni situation gani yenye tulipita amo. Na njo maana niko nakwambia na we mwenyewe uko nasikia saa hii, uko nanisikiliza, hatuna économie fulani, so piganisha, tumikisha akili, tumikisha kichwa ili ufikie dream yenye uko nayo, ili ufikie kitu kikubwa. Pour que nitoke mwa ile situation yenye tulikuwamo, nikapanga plan, nikaendea familia yangu. Mimi njo nilikuwa na bamotiver, nikawaambia familia yangu acha tulime. Tukalima mashamba yenye nilikuwa kasi yalimaka hata mu maisha yangu. Bwana yangu alikuwa hata yalimaka mu maisha yake, na familia yote yenye tulikuwa nayo pale ilikuwa yaonaka hata mashamba gisi banalimaka. Tukalima mashamba mahectares na mahectares, eh? Acha nikwambie, unaweza kuwa mu situation yenye uko amo sai, hautaona tena vitu vya buyana, unavitupa kwanza pembeni, focus kukitu kimoya, unajua objectif fulani yenye ndafikiamo, unasahau vile vyote vya mapoudre, sau vya mavernis, eh? Si vile sasa wakati tulilima vile tukavuna masaki à peu près ilikuwa 15 saki ya maragi. Hey, mwenzangu, acha nikwambie kama ile njo ilinitosha ni ili tuamie muvile kwenye tutaona hata tutaishi yako mzuri, lakini haikukuwa njo objectif yangu kuishi pale kwa ile vile ya kuko watu wenye beko banajicréer ma zone de confort, maisha yenye huku amo unajikuta pale kwenye huko aseme njo maisha mzuri, unajisikia uko libre. Hapana, haujafika, hauna kitu. Eske ujiulize kwanza question, eske njo dream yenye nilikuwaka nayo zamani ya kuishi gisi niko hivi, pale kwenye huko ujiulize, ujipoze question, njo dream yako yenye uko amo ile, ama kuko kitu kenye unatarajia kukipata mbele kushinda gisi uko nakyo pale, eh? Okay, sa vile nilifikaka mwa ile vile yenye tulifikaka, ningelijisentiraka kama njo hapa kwenye niko nafika, njo kwenye najisentiri niko à l'aise, njo kwenye niko bien pamoja na familia yangu. Kama leo siko hivi gisi niko, lakini niliendelea kutravailler, kutumikisha kichwa, kupiganisha, nikakuwa na motiver va familia yangu. Mi nasema tutafikia tu objectif fulani, nikatravailler, nikapiganisha kichwa, na njo kwenye nilianza kuchuruta za gisi nilisema mwile episode yenye iliisha, nikapiganisha. Leo hii angalia gisi mi naanza ingia mu mamagasin yenye mi napenda, nikitaka kupagala makeup ya mzuri, mamak, ma Sephora, ma Elizabeth, mi nafanya kitu kenye mi napenda. Nikipenda kuvala nguo ya Louis Vuitton, ya DG, Chanel, mi navala kila kitu kenye mi napenda. Sasa uniulize, ningelitakaka kubakia mwa ile maisha ya kusema sema hapa ndio kwa nafika kama siko gisi nilivyo? Ya mi nataka malizia, lakini mbele ya kumaliza nilitaka kukupatia secret moya. Créer plan B ya maisha yako. Mi najua peut-être ulisomaka, peut-être uko na doctorat, peut-être uko na licence, peut-être uko na maingénierat, eh? Lakini hauna kazi muda kama na huyu, eh? Sa moya ile plan B itakusecourir kushinda ile kazi yenye uko natafuta, inakuinua maisha yako yote. Basi mi namalizia pale. Ukakuwa na question, niko hapa, niandikie, ndakujibia. Ninahitaji macommentaires zenu, na please naendelea kuwasimu, endelee kulike Facebook page yangu, Iko pale, ni Madeleine Kwema. Kwa hiyo ninawashukuru mwe bote, najua ya kwamba tungali tena tutaonana ku next episode. Asante sana, asante kwa wote marafiki zangu. Bye.
My style is such that there's no.